Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za Mbiu ya KTN. Wakati maandalizi ya kongamano la mkutano wa mabadiliko ya hali ya anga yanavyofikia kilele, wakereketwa wa mazingira wanataka uzalishaji wa chakula na kudhibiti njaa barani Afrika kuwa hoja kuu ya mazungumzo ya kongamano hilo ili kukandamiza ufukara na kuafikia malengo ya tatu ya SDGs. Mkurugenzi wa shirika la Afrika la Alliance Africa, Sheila Ochugboju, anasema ni vyema kuwekeza kwa mbegu na mimea inayostahimili hali ya anga ya sasa. Haya yalizungumzwa wakati wa uzinduzi wa mtandao wa Climate Action Zone ili kutoa taarifa za mabadiliko ya hali ya anga barani Afrika na mbinu za kudhibiti mabadiliko hayo.
A little moment for recognition as I sit down. Please.
When the president last year at the African Union said, it is time for action, we are tired of always just being on the sidelines of major climate talks. We want to be at the center. We want to be the host. We want to invite the world to have the conversation here. We were so proud that the president declared that his intention to host the summit. And so this action zone is to support that by showing that we're not here to just talk about the problems, the challenges, how difficult it is. We're here to offer solutions that are real on the ground, and they're coming out of Kenya. And these solutions are for the world.
Walking into this at a time when governments are yet to invest in food security. The Malabo Declaration, declared that 10% of all government budgets should go towards food production. We are yet to achieve that. And I am sure that if we ran the budgets of the African nations, including the whole of Global South, if you asked me, I will tell you that's why we are in the Global South. It's because we have not invested in our farming communities.
Wachuuzi katika soko